Hodi hapa. Karibu dada. Asante. Za saizi? Nzuri, sijui za kwako. Salama. Hapa ndo kwa kungwi? Ehe, umefika dada, wala hujapotea njia. Na mimi ndo kutoa kungwi mwenye balaa langu. Karibu keti bosi wangu. Aya, nakusikiliza. Mimi naitwa Cindy, nimeelekezwa hapa na rafiki yangu. Kuna jambo nilikuwa nimeshare naye, akaniambia kwamba kwa tatizo langu nikija kwako nitakuwa nimepata utatuzi. Sasa naomba unidadavulie hilo tatizo lako ili nijue linahitaji tiba gani, kama ni vidonge au sindano. Mimi nina mpenzi wangu naishi naye mwaka wa 3 sasa, lakini haonyeshi dalili yoyote ya kutaka kunioa. Nikimwambia tu kuhusu hilo swala anakuwa mkali, yani simuelewi kabisa. Na mimi nahitaji sana ndoa. Ngoja kwanza. Kwa hiyo wewe huyo bwana unaishi naye pika pakua? Ndiyo. Unamfulia? Unampikia? Ndiyo. Na unamgea? Hapo ndipo mnapokosea wasichana, kutaka kujimilikisha wakati hujamilikishwa. Yaani na kinachoniumiza siku hizi amebadilika sana. Ameanza mpaka tabia ya kulala nje, wakati hapo mwanzo alikuwa kabisa hana hiyo tabia. Kwa hiyo mimi napata mashaka, nahisi kama ana mahusiano na mtu mwingine. Yaani nakwambia kungwi, kama kweli ukinisaidia mimi nikaolewa na yule mwanaume, nitakupa pesa yoyote unayotaka. Yaani wewe kama hayo mapesa yaandae kabisa, maana mimi nikilenga shabaha yangu hairudi nyuma, lazima nibutue. Nimekuelewa mwali wangu, hapa ndo umefika, hapa ndo mwisho na suluhisho la hayo matatizo yako. We shida yako si ndoa, basi umepata. Wewe tia tiki, mwaka huu lazima tupige vigeregere. Sasa naomba nisikilize, we umeniambia huyo bwana wako siku hizi ameanza mazongi, ana tabia ya kulala nje. Sasa na wewe cha kufanya muonyeshe sio dhaifu kwake, na wewe kalale nje. Yaani hapo sio kama ndo naongeza matatizo tena. Nisikilize mwali wangu, huyo anakuletea wewe mchecheto kwa sababu hujamuonyesha advertise. Mpige kwanza na tukio moja la kumchangamsha, halafu utaniambia. Akili yote itamkaa sawa, dharau zote zitamwisha na ataijua thamani yako. Kwanza naomba nikuulize, nje amelala mara ngapi? Mara moja. Amelala mara moja. Alilala siku ngapi? Siku moja. Alilala siku moja. Sasa wewe cha kufanya unamdabodisha, unalala siku hizi? Ndiyo. Tena kama una visenti vyako mwali wangu, unaenda kukodisha lodge, unalala siku zako hizi mbili na simu unazima nywi. Usitake kabisa mawasiliano naye, unawasiliana tu na ndugu zako kisirisiri, wajue kama wewe ni mzima, halafu utaniambia. Lazima kuoe moyo utakavyokuwa unamchacharika, atajua tu hapa kuna mtu anataka kunipiku, kuna mtu ananizidi akili. Wewe unadhani umekaa naye hiyo miaka 3 unafikiri hakupendi? Huyo anakupenda basi tu, naye mwenyewe umezubaa dada, lakini ukishamchangamsha, mbona ndoa tunayo. Nenda kafanye hivyo nilivyokuambia, kisha utanirejeshia mrejesho, utanambia.
Kwa hiyo unaniambia nikifanya hivyo itasaidia? We niamini tu. Basi sawa, nimekuelewa. Nitafanya kama ulivyonielekeza. Kama kweli unaniahidi, hilo ndo litakuwa suluhisho la mimi kuolewa na yule mwanaume. Nitafanya. Utaniambia mwenyewe. We kungwi kiboko. We niamini tu mwali wangu, usiwe na shaka. Acha niende. Mimi nimekuelewa, nitalifanyia kazi. Leo hii hii. Nikishamaliza kazi yako, usisahau. Aya. We mwali, vipi tena hiyo sura? Mbona umeumuka hivyo kama umepuliziwa hamira? Amenipiga mimi yule mwanaume, yaani amenipiga nusu aniue. Ona alivyonifanya. Umeona sasa? Dawa hiyo ishaanza kufanya kazi. Wewe huyo mwanaume ameshawahi kukupiga hata siku moja? Ananiambia eti nimetoka kulala kwa mabwana zangu. Hapo ameshaanza kuchanganyikiwa, ameona sasa hivi wewe umeshacharuka, sio tena dhaifu kwake. Sasa hapo cha kufanya hakuna kupoa, tunaongeza dozi. We tulia tulia, mwali wangu, mimi ndo kungwi, watu wananielewa vizuri balaa langu. Unachotakiwa sasa hakuna kurudi kwake wiki nzima mpaka unapona hayo majeraha, ili azidi kuchachawa. Mimi nakutegemea wewe, ninachohitaji tu ni ndoa basi. Tena utalala hapa hapa kwangu, wala usiwe na shaka. Nianze kukupika, nianze kukufunda, maana ndoa inanukia dada. Aya, ukirudi tena mguu wake mguu wako mwenyewe anaenda kupeleka barua kwenu. Sasa hapa ingia ndani kwanza, nikuandalie maji ya kuoga, uoge, nikupe chakula ule. Yaani we sasa hivi moyo wako uwe baridi. Sawa. Bibi harusi mtarajiwa. Yaani hayo majeraha mbona kidogo? Ndoa inapambaniwa mwali wangu, ndoa inapambaniwa we. Aya, we nenda ndani, mimi nikuweke vimaji vya kuoga mwali wangu. Majanga. We mama Shani, we wakunifanyia mimi hivi kweli jamani? He. Yaani umemchukua ule mwanao umempeleka kwa lile lishangingi eti ndo awe kungwi wake. Kwani ungemleta kwangu mimi ungeona ungenifaidisha nini? He? Sijapenda we udugu wangu wa kunifanyia mimi hivyo. Hebu subiri kwanza, nitakupigia baadaye. Ndo hapa.
Ah, ndo hapa si ndio? Kwa hiyo siku zote ulikuwa kwa huyu?
Ndiyo babangu alikuwa hapa kwa mimi kungwi wake. Nilikuwa nampika, nampa mafundisho ili aweze kuishi ndani ya ndoa.
Kwa hiyo we mama, kazi yako kukwadia mabinti kwa wanaume.
Wala mimi sio kuadi kwa mtu yoyote. Nikuambie babangu, hapa nyumbani kwangu mimi kazi yangu ni hii moja tu, kufunda watu wakaishi vizuri kwenye ndoa zao, na mimi nipate thawabu kwa Mwenyezi Mungu. Haya, wewe unaniambia mambo ya kuwadi watu, mimi nimeanza lini babangu?
Angalia kwanza madudedude yako umejipaka usoni, yaani inaonekana kabisa hapa nyumbani kwako umeweka danguro.
We baba, naomba uwe na heshima, usioni na kuongelea kistaarabu kanichukulia poa. Mimi sio kama huyo mwanamke wako. Mimi sio mwanamke wako. Umekuja nyumbani kwangu halafu unaniongelea maneno ya shombo. Nitakuvuruga we baba, nitakuvuruga. Hunijui vizuri eh?
Sikia wewe, mimi na sepa zangu, sina muda wa kuongea na wenda wazimu. Mimi nishamalizana, sitaki tufuatiliane. Ukinyanyua mguu wako kunifuata, siku ile nilikugusagusa tu, leo nitakuua. Kana mwendawazimu mwenzio.
Kwa mwanaume gani? Mwanaume utakuwa wewe. Wanaume wa maana kwanza hawezi kumpiga mwanamke. Wanaume wenye madolari yao wanampiga mwanamke na mapesa. Sio wewe kujifanya bondia kutaka kumtoa mtoto watu manundu. Kama kazi imekushinda waachie wenyewe. Njoo mwali wangu, kaa hapa tuyajenge. Kaa basi tuyajenge mwali wangu eh? Nisikilize mwali wangu, mimi yule mwanaume hawezi kunishinda, lazima ataingia tu kwenye line, sawa eh? We baba we. Baba nisubiri kidogo. Sasa babangu, mimi nilikuwa na ombi moja, unisaidie buku tu ninunue umeme, maana toka asubuhi sijaingiza hata shilingi 100. Siku hizi maisha yamekuwa magumu.
Uwe maza kumbe jawe. Kwa hiyo umeamua kujikwadia mwenyewe. Sasa nisikilize, wewe na huyo boya mwenzio mshanikosa, katafuteni maboya wengine.
Huna lolote, nilikuwa tu nakupima, kumbe mwanaume suruali. Nendaga huko. Sasa mwali wangu, mimi na wewe kazi yetu imeishia hapa. Kwa hiyo cha msingi unipe tu mzigo wangu, tuendelee na maisha mengine. Mzigo gani? Kwani hivi ndo tulivyokubaliana? Kwa hiyo hapo umenisaidia au umezidi tu kuniharibia? Kumbe mwana huna shukurani. Mimi kazi niliyoifanya unaona ndogo eh? Hivi ule mwanaume unafikiri anakupenda? Mimi nimekusaidia kukutoa kwenye janga, halafu leo unaniona mimi sina maana. Yule mwanaume nikupe habari yako, angekutumia we, angekusosomala we, mpaka unafujiana dada, unazeekeana dada. Mwisho wa siku yeye anaenda kuchukua kigoli, mtoto mbichi mbichi, anamvalisha pete. We mwenzangu na mimi unakosa hata kukwambia habari gani. Mimi sina hela ya kukupa, hakuna chochote ambacho umekifanya. Aya basi nisikilize, mimi naona wewe kwa ule bwana umekufa umeoza. Huambiliki, husikila mnadi swala wala la mteka maji msikitini. Kwa hiyo basi tukamroge. Unadhani mimi ni mjinga kiasi hicho? Sitaki tena kufuata ushauri wako, umeshaniharibia. Inatosha. Kwanza sitaki kuiona hiyo sura lako baya. We mwanamke sijui mchawi. Ah. Hawa mabinti wengine kama mapoyoyo, mtu nimemsaidia ananiona sina maana. Basi ningekuacha na mwanaume wako. Wasichana wa siku hizi hawana maana, Mtu anashindwa kabisa kujiongeza kwenye akili yake, kuniharibia tu siku mimi.